Hamjambo wadau. Leo hii tunarejelea tamthilia ya Kigogo na kuna swala la utata sehemu fulani, kwamba baadhi ya wanafunzi na walimu wanadhani kwamba Jabali ndiye babake Tunu. Nasimama kidete kupinga wazo hili. Si kwamba mie ndiye mwandishi, lakini tunaposoma kitabu Pauline anatueleza wazi kwamba babake Tunu alifariki akifanya kazi kwenye Majoka and Majoka Company na alifariki kwa sababu ya ajali kule. Tunaona hapa mbeleni wakati ambapo Tunu anasema kwamba Majoka hafai kusema kwamba alikuwa na uhusiano wa karibu na babake kwa sababu kwa baada ya kifo cha babake Majoka hakutaka kufidia hadi mamake akajaribu sana, ndiposa Majoka akabidishwa kumsomesha. Tunapoangalia kifo cha Jabali tunaambiwa kwamba kwanza alikuwa mpinzani wa Majoka na alifariki kutokana na mpango wa Majoka na Kenga ambao walipanga kumuua kwa sababu alikuwa mpinzani. Labda Majoka ya tu alitaka apate ile nafasi ama umaarufu fulani. Kitu tukikumbuka vizuri sana wakati ambapo Majoka anamkumbusha Kenga kwamba ama wamesahau kilichompata Jabali. Unaona, inamaanisha kwamba hawa walipanga na tunaambiwa kwamba ilikuwa ajali ya kupangwa ambayo ilimuua Jabali. Kwa hivyo hawa ni watu wawili tofauti. Unapomzungumzia babake Tunu, japo hajatajwa jina, mtaje tu kwa kuwa babake Tunu. Unapomzungumzia Jabali pia umtaje kama mtu tofauti ambaye alikuwa mpinzani wa Majoka. Tupatane tena siku nyingine.